Na anafanya vizuri kwenye mashindano ya nyumbani na mashindano ya kimataifa, na pengine watu walikuwa na pressure zaidi hata Simba kwamba labda angepoteza dabi. Amepata sare kwenye mechi ambayo amecheza vizuri mno. Leo ilikuwa ni mbinu za Profesa Nabi kutoka Tunisia na Mzigua wa Handeni Tanga, Pep Guardiola mnene. Ukitazama ile mechi, nani ametoka Tunisia, nani ametoka Tanzania, wote wapo kwenye mzani sawa, ni makocha wakubwa wamekutana. So Juma Mgunda anaionyesha Afrika, anaionyesha Afrika Mashariki, anaionyesha Tanzania kwamba ni master na ni kocha bora. Sidhani kama Simba wana nafasi ya kuendelea kutafuta kocha mwingine. Ningelikuwa mimi labda ni kiongozi wa Simba, ningemwacha Juma Mgunda amalize msimu huu, wapange mipango mingine kwa msimu ujao, labda kama watahitaji kocha mwingine, lakini anatosha na Simba inacheza vizuri mno.
Nani mchezaji wako bora wa mechi?
Wako wengi wamecheza vizuri.
Ukiambiwa uchague nafasi mchezaji bora wa mechi.
Mimi sioni kama kuna mchezaji mmoja ambaye ameperform. Wachezaji wote wamekuwa na variation. Kila mtu amecheza kwa nafasi yake, na kuna muda walikuwa wanapanda kwenye viwango, kuna muda wanashuka. Kuna muda Chama alicheza vizuri, kuna muda kipindi cha pili ni kama aliwekwa kwa pana, akaenda kutafuta eneo lake pembeni, mambo yakawa ni magumu sana. Kuna muda Faisal Salum alijaribu kupambana, lakini alikuwa anacheza deep sana, ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu alikuwa na majukumu ya ulinzi. Ukimwangalia mtu kama Okra alikuwa na kiwango kizuri, ameperform katika kiwango ambacho kimevutia, ingawa mimi naweza nikamlaumu kwa sababu kuna nyakati ni kama alikuwa ni mchoyo, alizidisha uchoyo. Kuna nafasi angeweza kutengeneza na wenzake wangeweza kufanya vizuri. Lakini ukiangalia upande wa Yanga, labda eneo la kati Dr. Khalid Aucho amecheza vizuri sana, ila kwangu mimi leo wachezaji ambao wamecheza vizuri nafikiri ni kwenye defense line. Ukiangalia Yannick Bangala na Dickson Job, of course wamekuwa na kiwango kizuri kuzuia Jenerali Moses Phiri, hata Okram na Chama hakuweza kupita sana katika njia. Kwa upande wa Simba, Henock Inonga na Joash Onyango, of course fantastic performance. Mayele amewekwa kwa pani, hakuwa na madhara makubwa, kuna nafasi alipiga katika tight angle, maeneo ambayo ilikuwa ni magumu. So siwezi kusema nani alikuwa man of the match, zaidi ya kusema wachezaji wote walikuwa wanacheza kwenye viwango ambavyo vinapanda na kushuka, hawakuwa stable. Kila mtu ameperform vile ambavyo nadhani alikuwa amejaliwa leo.
Mpenja, umetangaza mechi nyingi sana za dabi ya Kariakoo. Ni lipi goli lako bora?
Yako mengi, lakini bao la Bernard Morrison akiwa Yanga dhidi ya Simba, kama nakumbuka, free kick nzuri sana. Leo pia limeingia goli lingine ambalo limefungwa na Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa magoli mazuri mazuri ambayo kwa karibuni nimeyatangaza na yamevutia. Lakini pia nakumbuka goli la Joash Onyango lilikuwa ni bora sana kwenye sare ya 1-1 baada ya Michael Sarpong kufunga goli kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni magoli machache kati ya mengi ambayo nimetangaza, lakini haya ambayo nimeyataja Aziz Ki, Bernard Morrison, kwangu mimi ndo anabaki kuwa magoli yenye historia kubwa zaidi kwangu katika dabi ya Kariakoo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.